NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Leo ninapenda kutoa elimu kidogo kwa umma inayotokana na uchafuzi wa mazingira kutokana na mifuko ya plastiki au plastiki kwa ujumla. Ifahamike kwamba duniani kote sasa hivi uchafuzi wa plastiki umekuwa ni ishu kubwa, na sisi kama nchi tuliamua sasa tuanzishe jitihada madhubuti ya kupambana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na mifuko ya plastiki. Ndipo hapo mwaka 2019 ndiyo ilitoka katazo rasmi la kiserikali kuhusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki, uzalishaji, usambazaji, uuzaji na aina yote ya shughuli ambayo itahusisha plastiki. Na ifahamike kabisa kwamba zilipita kampeni na operesheni kabambe na tukafanikiwa sana katika kuiondoa mifuko ya plastiki kutoka kwenye matumizi. Lakini kwa nini basi serikali iliamua tuondokane na matumizi ya mifuko ya plastiki? Hii ilitokana na madhara tunayopata kutokana na mifuko hiyo. Kwanza, mifuko hii inapoingia kwenye mazingira hukaa muda mrefu bila kuoza. Na tunajua kabisa kwamba imagine kwamba kuna eneo labda kulikuwa kuna ardhi ambayo inazalisha. Mifuko hii ya plastiki ikienda katika maeneo hayo itakuwepo hapo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 400 hadi 500. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ardhi ile itapoteza uwezo wa kuzalisha. Kwa hiyo tunakuwa tumepoteza maeneo ambapo tungeweza kufanya uzalishaji na bioanuwai au ekolojia eneo hiyo basi inaingia kwenye madhara. Lakini isitoshe, mifuko hii ya plastiki inaposambaa kwenye mazingira, hakuna mtu anapenda kuona mifuko ikizagaa kwenye mazingira. Ile hadhi na mandhari huwa inapotea. Kwa hiyo ni uchafuzi ambao unapelekea kuona mazingira yetu yakiwa katika hali ambayo sio nadhifu. Lakini mifuko hii kutokana na kwamba ni ngumu kuoza, inapokuwa katika mazingira huingia katika miundombinu ya kusafirisha maji ya mvua. Tunaona kabisa tunakumbana na mafuriko wakati mwingine kutokana na mifuko hii imeenda kuziba kwenye miundombinu hiyo na kupelekea sasa maji kutokupita kwa urahisi. Basi tunajikuta mitaro yetu inaziba, mazingira yanachafuka, lakini vile vile inakuwa ni mazalia ya vidudu hatarishi ambavyo vinapelekea kuwa na magonjwa mbalimbali katika jamii yetu. Lakini mifuko hii ya plastiki basi inapoenda katika mazingira labda ya bahari, wakati mwingine ikikaa muda mrefu inavunjika kuwa plastiki ndogo ndogo, wanaziita microplastics. Viumbe wa baharini huwa wanakosea kutumia mifuko hii kama chakula, wakiila na kuimeza, basi huwaletea madhara ya kiafya na wakati mwingine hupoteza maisha. Sasa tukaona tuna haja gani tena ya kuendelea na kitu ambacho tumeshaona kina tatizo? Kwa hiyo tukaona bora tuondokane na matumizi ya mifuko ya plastiki, tuingie kwenye mifuko mbadala. Mifuko hii ni ile ambayo inaoza kirahisi katika mazingira baada ya kutupwa, na ndivyo basi ambavyo tunaweza kuondokana na madhara ya hizi plastiki ambazo zimekuwa ni kero na ni shida kubwa kwa mazingira. Ifahamike kwamba kutokana na suala hili kuwa ni zito na kwamba limekuwa ni kero kubwa kitaifa na kimataifa. Mnafahamu siku ya mazingira duniani ilikuja na kauli mbiu kimataifa wanasema Beat Plastic Pollution. Sasa kitaifa vile vile tulichukua dhana hii au kauli mbiu hii tukaitohoa kitaifa, tukasema tupige vita uchafuzi wa mazingira unaotokana na matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo jitihada zimeendelea kuwepo. Tunafahamu changamoto hii ni kubwa, kubadilika kwa tabia na utamaduni wa mwanadamu ni jambo kidogo ambalo linahitaji elimu ya mara kwa mara, msisitizo na mkazo wa mara kwa mara. Sheria ipo ambayo kimsingi imetoa adhabu kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanajishughulisha na uwepo wa mifuko ya plastiki katika mnyororo wa thamani kibiashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sheria imeweka wazi kwa yule ambaye anaingiza nchini, kwa yule anayezalisha, kwa yule anayesambaza, kwa yule anayeuza, mpaka kwa yule anayetumia. Kwa hiyo kuleta msisitizo na kuliwekea hili swala mkazo, ni lazima tuondokane katika matumizi ya mifuko hii, na sheria nayo imetupa usaidizi wa kuhakikisha kwamba wale ambao wanaonekana kwamba ni wanakaidi, basi sheria ikichukua mkondo wake nao wameingizwa kwenye mkondo wa adhabu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.